Naye leo tumeweza kupata nafasi ya kutembelea na kufanya tour katika jengo la Wanaman HQ. Wanaman HQ bwana ni jengo la mtu mzima bwana Chino Kidd, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri sana. Chino Wanaman leo ameweza kutukaribisha nyumbani kwake na kuwaonesha Watanzania jinsi ambavyo amejiwekeza na kujenga HQ ya, niseme ni kujenga, sijui ni amejenga, ila na kuishi katika HQ yake mwenyewe. Leo utaweza kuona kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya HQ ya Chino Kidd. Ila nataka nikwambie kitu kimoja kwamba angalia mwanzo mpaka mwisho wa hii video, alafu then angalia kila kitu ambacho kipo katika hii video, alafu then shusha comment yako kwamba jinsi ambavyo umeuona huu mjengo wa Wanaman HQ una, yani kwa vitu ambavyo vilivyokuwepo unafikiri vinagharimu shilingi ngapi katika hii HQ. Alafu shusha comment yako hapo chini hapo, alafu mimi nitapita nayo kama ni kweli ama sio kweli, ila majibu sahihi anayo mwenyewe Chino Kidd. Ila sio mbaya na sisi kukalkulate jinsi ambavyo tunaona bwana, kuna vitu ambavyo vinagharimu shilingi ngapi, kuna vitu ambavyo ukiviangalia tu mwenyewe unajua hivi vinagharimu shilingi ngapi. Basi acha tuanze sasa tour yetu. Kama unavyoona hapa ni nje ya jengo la Wanaman HQ, yani hapa ni kwa nje, hii unavyoiona ni fence, na ndo washikaji, ndo familia ya Wanaman ya bwana Chino. Hao tunawaona hawa ni Wanaman bwana hao. Na jengo hili linapatikana maeneo ya Mbweni. Ukifika tu Mbweni, wale wazee wa kurequest, ukiandika tu Wanaman HQ unafikishwa mpaka hapa getini hapa. Basi sawa, ngoja tuingie ndani sasa kwa kuendelea kufanya tour, maana tupo katika tour leo ya Wanaman HQ. Bwana, ukiingia ndani tu, ukiingia tu na kuingia unakutana na mikebe imepaki hapa hii. Hii ni Range kama unavyoona hapa imeandikwa kabisa Wanaman. Bwana, tafute hela. Unaona hii Range imeandikwa Wanaman. Bwana, na hii ni Jeep. Hii Jeep wengi tunaifahamu kwa sababu ilivyoletwa tu kutua tu mjini Bongo. Tuliweza kuona katika mitandao, tukaweza kuona bi mkubwa anampa blessing bwana Chino Wanaman. Kweli bwana, Range ni ya yeti Range. Kweli bwana, Jeep ni yake. Hii hapa, hii hapa katika Wanaman HQ, hii hapa imepaki. Bwana, mkebe mwingine ule pale ule. Kwa majibu yake mwenyewe anatuambia kwamba ni mkebe mpya. Range nyingine mpya. Na ile nikiangalia hapa kwa mbele napo imeandikwa tena plate number ya Wanaman. Bana, Chino ana mikebe mitatu. Yaani ana magari matatu. Ukifika tu katika Wanaman HQ, ukifungua tu geti, ukiwapeleka macho yako mbele, kitu cha kwanza kukiona ni magari matatu ya Chino Kidd. Kuna Range hapa ya kwanza, kuna Jeep hapa ya pili, alafu kuna Range tena nyingine hapa. Tunaendelea kukalculate. Mjengo unagharimu shilingi ngapi? Usisahau kushusha comment yako hapo chini. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii tour ya Wanaman HQ. Ukishatoka kushangaa magari, then tunakuja, ukishatoka kushangaa magari katika mjengo wa Wanaman HQ, yani ukishaingia tu ndani kwa sababu unakutana na magari, then kwa mbele hapa bwana kuna pool, wale wazee wa swimming nini bwana, kuna mapool mawili ambayo yamejaa, yani yameshiba, yani yamejaa maji, yani mapool ya kibabe, yani kama unaogelea, yani unaogelea unavyojisikia, yani kama unavyoona. Wale nao ni washikaji Wanaman bwana. Chino ni mtu wa watu. Chino ni mtu wa watu, kokote ambapo unamuona yeye yuko na gang nyuma linafuata mkia, si ndio? Kama unavyoona washikaji kibao wamejaa wote, hawa ni Wanamani hawa, wamejaa nini wamejaa katika HQ yao. Unavyoona hii zote, hii ni swimming ya kwanza, na hii ni pool la kwanza, na ile hapa pool la pili, yote hii kwa ajili ya kuogelea. Na kama unavyoona pale mbele pale kuna chumba cha kubadilishia nguo, yani unaoga zako, ukimaliza unaenda zako kule unabadilisha zako nguo, unakuja hapa kuna kiti hapa kimekaa hapa kwa ajili ya Kwa ajili ya kupunga punga upepo, yani ukishamaliza zako kuoga nini unapunga upepo. Oya vijana, tafute hela bana. Mbona mtu anavyoishi huyu Chino Wanaman HQ hii bwana, sio kitu kidogo. Usisahau kushusha comment yako kwamba kila ambacho unakiona humu ndani na ukikalkulate kwa ujumla, ukijumlisha unapata shilingi ngapi? Yani kwa unavyoona, yani ukijumlisha unapata, yani unafikiri ili jengo lina gharimu shilingi ngapi? Hiyo hayo ni maeneo ya nje hapa. Hapa ni nje tu, yani bado hatujaingia ndani. Kuna pool ya kwanza, kuna pool ya pili, kuna sehemu ya kupumzika, ya kupunga upepo na kupiga story, kuna sehemu ya kubadilishia nguo. Basi naomba kwanza tuingie ndani sasa. Tuingie ndani huko, tuendelee na tour, tuingie ndani tukajue zaidi kuna nini sasa ndani ya Wanaman HQ. Tuwe pamoja, let's go. Wanaman HQ ukiingia tu mlangoni upande wa kushoto kuna studio yake. Chino Kid bwana amejipata bwana. Upande wa kushoto kuna studio yake kama unavyoona, hizo ni fedha. Kama unavyoona hii hapo yote, hii yote ni studio yake mwenyewe binafsi ambayo anajirekodi, anarekodi akiwa home, yani akitaka magoma yake nini kuyaachia, anakuja zake hapa ndani, akiamka asubuhi na idea yake anakuja zake hapa, anarekodi zake ngoma zake, then anajua mwenyewe jinsi gani ambavyo anaendelea baada ya hapo. Hii yote ni studio ya Wanaman ya Chino Kid ndani ya Wanaman HQ. Kama unavyoona hizo picha, hizo ni picha, baadhi yake ni picha zake. Kama unavyoona huyo ni sokwe huyo, huyo ni sokwe, bwana, ubao wa kwenda huu hapo, hiyo TV ya kwenda. Yani ya kwenda ni kubwa kama unavyoona bwana. Si tuendelee bwana na hatua yetu bwana na Wanaman HQ. Tuendelee na tour. Ngoja tutoke nje kidogo. Hapa bwana ni sebreni hapa. Kama unavyoona hapa washikaji wamepoa nini, wanapiga story huku, wanacheki kideo. Hapa ni sebreni. Hii hapa picha ya Chino na mama yake. Ni picha ambayo wanaipenda sana, ni mapenzi sana kwa mama yake. Kwa hiyo hapo kama unavyomuona huyu ni Chino Kid na huyu hapa ni mama yake. Na hii hapa pia tena ni picha ya Chino Kid. Bwana, hii Wanaman HQ hii imejaa picha za Chino Kid tu humu ndani humu. Yaani sijajua kwa nini sijaona hata picha hata kidogo ya bwana Omari Mario, ila kwa sababu sio kwake ni kwa Chino. Okay, anyway, hii hapa ni hii sio kazi yetu. Kazi yetu si ni kufanya tour ndani ya Wanaman HQ. Hapa ni sebreni na tusogee sogee mbele. Hapa ni jikoni. Wazungu wanasema dining room. Hapa ni jikoni, unapika zako msosi, ukimaliza unakuja zako hapa unakaa, unakula, ukimaliza zako unaenda zako pale jiko, unaenda zako sebreni pale unacheki zako movie. Tupandishe juu, bwana, tupandishe zetu juu. Hapa unapopaona hapa ni sehemu ya kupumzikia. Labda mgeni umekuja kumfuata Chino Kid, kwa sababu chumba cha Chino Kid ni kile pale, kile chumba chake cha kulala, bedroom kile pale, ile bedroom. Kwa hiyo kama umekuja nini kumfuata Chino Kid, una stay hapa kidogo, unamsubiria. Kama una kahawa unakunywa zako hapa, unamsubiria. Bwana, kwa huku kumbe kuna picha tena. Unakuja zako hapa, unaangalia picha na unasoma hapa, kuna ujumbe hapa umeandikwa ya kwa bana. Sasa tuingie sasa magetoni, yani chumbani sasa kwa Chino Kid, Chino Wanaman mwenyewe bwana anataka kutupeleka chumbani kwake tukapaone. Basi tuingie pamoja bwana. Bwana, ile pale ni changing room, yani sehemu ambayo ya kubadilishia nguo. Yani tunasema kama sisi hapa watoto wa Kiswahili, sisi wa Uswazi, sisi tunakuwaga na kabati, yani unaweza kukuta chumba iko kina kila kitu, yani kabati nini, lakini hapo kuna sehemu special, yani humo humo ndani, lakini kuna sehemu special yani ya kubadilishia nguo, ndio ile pale ambayo unaiona ile changing room. Pale kuna viatu vile pale, kabati la viatu lile pale lile, kuna kabati la mikanda pale, kuna nguo pale, yani kuna makodi kodi, yani kila kitu ambacho unakijua wewe kinakaa mwilini mwa binadamu, mwilini mwa Chino, sio mwa binadamu, mwilini mwa Chino Kid. Basi chumba chake ni hiki hapa, hiki ni changing room. Bwana, hiki ndo kitanda. Hapa ndo ambapo Chino Kid analala. Bwana. Hapa ndo ambapo Chino Kid analala. Mwenyewe ndo anatuonesha. Hiki hapa ndo Bedi yake. Kama unavyomuona huyo mchumba hapo kaja jinsi gani, kaona ni bedi kapagawa. Bwana tafuta hela mzee, so tafuta hela. Ila usisahau kwamba mwisho wa hii video calculate mwenye kila ambacho unakiona katika hii nyumba ni kila ambacho umekiona kwa tour yetu sisi ambao tumeifanya. Calculate halafu tuambie vitu ambavyo umeviona, na ukikalculate na mjengo jinsi ambavyo umeuona, unafikiri unagharimu shilingi ngapi? Shusha comment yako hapo chini, alafu si tutapita nayo, si ndio bwana? Hii ni Wanaman HQ na humu ndani ni chumba cha Chino ambapo anapumzikia mwenyewe, analala usiku, anaamka zake asubuhi. Bwana. Ndio. Na hili hapa hili ni dirisha la Chino Kidd. Hapo ni chumbani kwake ambapo analala. Kama tulivyoona mule ndani, tulivyoingia ndani tuliona chumba chake, tukaona kitanda chake, tukaona changing room yake. Sasa hapo kwa nje sasa, ili hapo ni dirisha lake, na hapo unapopoona hapo papo kama wazi fulani hivi, akiamka zake asubuhi sasa anakuja zake kuota jua. Bwana unaotaga jua asubuhi ukiamka, wewe asubuhi ndio ukiamka tu kuna mahangover yako unaanza supu. Mwenzako akiamka anakuja zake gorofani, anaota zake jua hapa, anachukua vitamini vyake, then anarudi zake chini. Bwana. Bana, si tour yetu leo imeishia hapa ndani ya Wanaman HQ. Kama tulivyokuambia mwanzo, tumeweza kufanya tour ndani ya mjengo wa Wanaman HQ, mjengo mpya wa Wanaman HQ. Tumeweza kuzunguka ndani kama ulivyoona, tumeweza kupita nje, tumeenda kuangalia ma swimming. Bana, angalia vitu vyote ambavyo umeviona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tour yetu sisi ambao tumefanya leo ndani ya Wanaman HQ. Na shusha comment yako hapo chini hapo baada ya kukalkulate kwamba vitu hivi vinagharimu shilingi ngapi, si ndio? Shusha comment yako hapo tuambie wewe unavyoona bwana umjengo unagharimu shilingi ngapi ndani ya Wanaman HQ. Ulikuwa nami Lameri, Masista Do wananitaga nigga. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.